Kuna kitu kimoja ambacho kwa siku ya leo ningependa at least tuweze kukizungumzia, na ni imani kwenye biashara au mjasiriamali kinaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa na maana kile ambacho unafanya, lakini kuweza kuongeza mauzo na wateja kwenye biashara yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama mfanyabiashara usipoweza kuvielewa, ni lazima tukubaliane kwamba utaendelea kuweza kuacha hela nyingi wateja kuweza kurudi nazo kwao, au mwisho wa siku unaweza ukafanya wateja kwenda kutumia hela hizo kwa washindani wako, na mwisho wa siku ikawa ni hasara, lakini kumbe ilipaswa kwa hao wateja kuweza kutumia hela hizo kwenye biashara yako. Sasa hebu tuangalie somo la siku leo kidogo hapa. Nimetumia kwenye akaunti yangu ya Instagram. Kuna hili somo ambalo niliweza kulitengeneza na imani linaweza likakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Linasema kwamba ukweli huu, wafanyabiashara wengi huchelewa kujifunza na kujikuta wakiacha hela nyingi kwa wateja wao. Sasa ni vitu gani au ukweli gani huu ambao unazungumzia unaofanya wafanyabiashara wengi kuweza kuzidi kuacha hela nyingi kwa wateja wao kwa sababu ya kuchelewa kuweza kujifunza? Ukweli wa kwanza ni kwamba unajua hela nzuri haipo kwenye biashara ambayo inataka kuweza kuhudumia kila aina ya mtu, au hela nzuri haipo kwenye biashara ambayo inataka kukaribisha kila mmoja kuweza kununua bidhaa au huduma iliyopo. Hiyo huwa ni uongo. Hela nzuri ipo kwenye biashara inayohudumia kundi sahihi linaloweza kukidhi vigezo vya kunufaika na bidhaa au huduma inayouzwa kwenye biashara husika. Wewe jaribu kuweza kuangalia tu biashara nyingi ambazo zina mafanikio makubwa hazikuanza kwa kutaka kuweza kuhudumia kila mmoja. Biashara nyingi ambazo zina mafanikio makubwa zilianza kwa kulenga kundi fulani, ziliangalia katika ushindani ambao tayari uko sokoni, ni sehemu gani kuna fursa au ni kundi gani ambalo halijaguswa vizuri, na sisi tunaweza tukatengeneza bidhaa kuweza kusolve tatizo fulani ambalo tayari lipo na watu wakanufaika na ile bidhaa na sisi tukapata faida ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara au mjasiriamali, avoid kuanzisha biashara ambayo unataka kuweza kulenga kila mmoja. Avoid kuanzisha kutengeneza bidhaa au huduma ambayo inataka kuweza kutatua kila aina ya tatizo. Hiyo lazima utafeli. Tunasema moja kati ya principle ambayo ni muhimu katika masuala ya kuweza kutafuta masoko ya bidhaa au huduma uliokuwa nayo ni kuweza kusegment soko lako na kuweza kuspecify kwamba kile unachokiuza ni kwa ajili ya kina nani na ni changamoto gani katika soko ambalo upo. Sasa hakikisha unafanyia kazi katika hilo na uavoid kutaka kuweza kuhudumia kila mmoja, uavoid kutaka kuweza kusolve au kutatua kila aina ya tatizo katika soko ambalo umeamua kuweza kuingia. Tuangalie ukweli mwingine hapa. Ukweli wa namba 2 unasema kwamba njia nyepesi ya kuwa biashara yako kwa haraka ni kushindana na washindani wako kwa bei tu. Yaani kusifiwa kwa kuwa na bei za chini wakati ndio kwanza biashara yako ni changa na una kipato cha kutosha. Unajua, unapoingia kwenye soko lolote lile, tunasema kuna wafanyabiashara ambao tayari ni magiant. Ni wafanyabiashara ambao tayari wana ngome zao katika soko ambalo umeweza kuingia. Na ili uweze kushindana nao ni lazima cha kwanza nao kwa uweze kuwa ni vizuri. Hawezi ukasema unaingia kwenye kufanya biashara alafu unataka kufanya matangazo kama Pepsi, kama Coca-Cola, sijui dada kama yaani angalia tu katika industry. Hawezi kushindana na wale mashaka. Mwisho wa siku utajikuta kwamba utafanya biashara sawa, utasema uweze kushindana nao, lakini mwisho wa siku utajikuta biashara yako unaiua, utajikuta kwenye soko tena unapotea moja kwa moja. Sasa unapoingia kwenye biashara yako, usipende sana kuweza kushindana katika upande wa bei. Ukikuta watu wanashindana katika upande wa bei, ligi hizo usiingie tu kiurahisi kichwa kichwa. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaweza kushusha bei kwa kitu ambacho wanakihitaji, kwa sababu bado wao kwenye mifuko yao wana fedha za kujitosha au fedha za kuweza kujikimu katika mambo mengine. Sasa wewe huwezi kuingia katika upande wa bei, ukaenda katika upande wa bei ukawa unashusha bei, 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 mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaua mtaji wako, unaweza ukajikuta mwisho wa siku unashindwa kuweza kufacilitate baadhi ya shughuli katika biashara yako ambazo zinaweza zikafanya biashara kuweza kunua katika viwango vingine. Cheza katika level ambayo biashara yako inakuruhusu kuweza kucheza. Na mara nyingi unapoona unashindana katika upande wa bei ni kwa sababu biashara yako haina tofauti yoyote ule, au biashara yako imeanzia katika style ya kwamba watu watanunua tu nikiweka bei ndogo, lakini sio healthy. Haitakuwa ni hiyo biashara itakuwa na afya. Jitahidi kuweza kujiondoa kwenye upande wa bei, jaribu kuweza kuangalia gap gani liko sokoni, base kwenye hilo gap weka bei ambayo ni nzuri, bei ambayo itakupa faida nzuri, bei ambayo itakupa vile vile wateja ambao ni potential na watasababisha biashara yako kuweza kukua na kupanuka katika viwango vingine. Achana kushindana na watu katika upande wa bei. Kushindana katika upande wa bei ina maana hauna tofauti yoyote. Kushindana katika upande wa bei ina maana wewe thamani yako hauelewi kile ambacho unakiuza kwenye biashara yako. Tuende kwenye kweli namba 3. Kwenye kweli namba 3 tunasema kwamba biashara yote yenye mafanikio haitengenezi wateja wa leo tu.
Kuanzia kwenye mazungumzo kuanzia kwenye mazungumzo ya watu ambao wanakutafuta, hata kama ununui leo, hakikisha mazungumzo yako yanatengeneza kwa wateja wa kesho au baadaye. Kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana na ni kitu ambacho tunakikosea kwa wafanyabiashara wengi. Tunapofanya matangazo ya kuweza kupata wateja kwenye biashara zetu, au tunapokutana na wateja ambao inawezekana wanaulizia bidhaa au huduma tulizonazo, mteja asiponunua au tunampotezea. Au tunapoongea na mteja na ikaonekana ni kama hataki kununua sasa hivi, tunamwona kama ni mteja ambaye sio potential. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimeshajifunza kwamba unapoongea na mteja yeyote yule, haijalishi kwa sasa hivi, kama anataka kununua sasa hivi au anataka kununua kesho, hakikisha mazungumzo yako yanatengeneza wateja wa aina tatu. Tunasema ni current customers, tomorrow customers na future customer. Yaani kisha katika mazungumzo yako kwamba kama hata nunua leo, basi mazungumzo yako yamfanye kesho aweze kurudi kununua. Na kama hata nunua labda ni kesho, basi mazungumzo yako yaweze kumshawishi siku zingine za mbeleni aweze kuja kununua kwenye biashara yako. Sasa wafanya biashara wengi tuna concentrate na sasa hivi. Hatuangalii kutengeneza wateja wa kesho, wa kesho kutwa na siku zingine ambazo zinafuata. Kitu ambacho ni makosa sana. Kwa hiyo epuka hiko kitu na hakikisha unaweka mfumo mzuri wa namna unavyoongea, namna ambavyo unafuatilia, namna ambavyo unaweka karibu wateja wako au watu ambao wamekuwa interested na biashara yako, iweze kukusaidia kwenye kutengeneza aina hizo tatu za wateja kwenye biashara yako. Kweli mwingine tunasema kwamba utumiaji wa njia moja kutangaza biashara yako ni njia nyingine ya kuongeza nguvu. Utumiaji wa njia moja kutangaza biashara yako ni njia nyingine ya kuongeza nguvu kwa mshindano wako kutengeneza hela nyingi zaidi yako. Alafu nikasisitiza nikasema kwamba usitumie njia moja kutangaza biashara yako endapo unajua wateja wako hawako sehemu moja tu. Ni point ambayo ni muhimu sana. Kosa lingine ambalo wafanyabiashara tunalifanya kwenye biashara zetu, hasa linapokuja kwenye upande wa kuweza kutangaza biashara zetu, ni tunakuwa na uvivu wa kuweza kujiuliza wateja wetu wanapatikana wapi. Na hasa kwa wafanyabiashara ambao kwenye mitandao ya kijamii huwa tunalala kwenye au tunalalia sehemu moja sana, tunalalia kwenye mitandao ya aina moja tu. Lakini ukimuuliza mtu kwamba kwa nini utumie mtandao mwingine, anasema kwamba bwana ule mtandao ni mgumu. Lakini sawa, ni mtandao ni mgumu. Lakini je, wateja wako wanapatikana kwenye hiyo mitandao au wewe unaona uvivu kuweza kutumia hiyo mitandao? Tunasema kwamba hakikisha biashara yako inakuwepo sehemu zote ambazo wateja wako wanapatikana. Naomba nirudie tena hii point. Hakikisha biashara yako inaonekana au inapatikana sehemu zote ambazo wateja wako wanapatikana. Itakusaidia sana. Do not depend in only one marketing channel kuweza kumarket biashara unayoifanya au kuweza kumarket bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Chukua hiyo na ifanyie kazi, itakusaidia sana. Ukweli namba 5, uwekezaji wa kwanza muhimu kwenye biashara yako ni kwako mwenyewe. Kwa hiyo usiogope kujifunza kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwenye biashara yako. Biashara kwanza niwe kabla biashara yako. Hilo na mimi tunaelewa hilo. Kuna hii kasumba ya wafanyabiashara. Of course ni kwa Afrika kwa ujumla, japo kuna baadhi ya nchi ambazo watu wameendelea na wameanza kufunguka. Wafanyabiashara hasa kwa sababu ndio Tanzania, ukishafungua biashara huwa unaona kama umemaliza kazi na hiyo biashara sasa inabidi ianze kukulipa. Lakini kumbe kuna uwekezaji kwenye biashara yako na kuna uwekezaji wako binafsi. Hivyo uje kukutana na mtu ambaye amefungua ofisi nzuri, ana bidhaa za kutosha, lakini baada ya muda ile biashara yake inakufa, unashangaa imepotea. Na wengine huwa tunaenda mbali, tunaanza kudhani kama huyu mtu bwana ni inawezekana amelogwa, huyu mtu bwana inawezekana ni nguvu za giza zimechangia kuweza kushuka. Lakini kumbe wengi wetu huwa tunawekeza kwenye biashara zetu, tunasahau kwenye kuwekeza sisi ambao tuko nyuma ya biashara. Kwa mwisho wa siku inatokea ni kwamba biashara inapanda kwenye level ya labda biashara inaanza kukua, biashara inakuwa inaenda labda kwenye 50, tunaenda kwenye 50%, imepanda kwa 50%. Lakini sisi tulioko nyuma ya hizi biashara tumekuwa kwa 1%. Kama uwezo wako ni 1%, hauwezi ukahandle uwezo wa 50% ambayo biashara yako imeweza kupanda. Obviously lazima biashara yako itashuka chini kuweza kupata asilimia ile moja ambayo mwenyewe ndio uwezo uliokuwa nao kuweza kuhandle biashara. Ndio maana huwa napenda kuambia kwamba biashara yako inapopanda katika viwango vingine, usikubali kama mfanyabiashara kuweza kubaki katika viwango vile vile vya mwanzo ulivyoweza kuvitumia kuanzisha biashara yako. Biashara yako inapopanda, jiendeleze na wewe, angalia unakosa ujuzi gani, unakosa nini ambacho kitakusaidia kuweza kupandisha biashara yako tena katika viwango vingine. Hauwezi ukatumia ule ule uwezo ambao umeweza kuanzisha biashara yako kupandisha biashara katika level zingine. Ni lazima uweze kujiendeleza.
Kama ni elimu, kama ni ujuzi, tafuta huo ujuzi. Kama ni msaada wa watu fulani, tafuta hao watu ambao watakusaidia kwenye biashara yako ili uweze kuondoka kwenye zile level za juu, uweze kuendana na makuzi ya biashara yako ili uweze kukua, biashara yako iweze kukua katika viwango vingine ambavyo ni vizuri na vitakuwa na manufaa makubwa zaidi. Hiyo jaribu kuweza kuelewa. Wengi wanajisoka sana katika hilo eneo. Umeanzisha biashara, nimewekeza milioni 50, milioni 30, milioni 10. Alafu nashangaa baada ya muda fulani biashara imeenda vizuri, alafu ghafla inashuka chini. Pup. Unajiuliza nini shida? Lakini kumbe shida ni wewe ambaye ni ulikuwa na ile biashara. Biashara yako unapoona inakuwa, na wewe jikuze. Jikuze katika upande wa kwenye ujuzi, jikuze kwenye engo tofauti tofauti ambazo unajua labda katika engo ya usimamizi wa biashara, jikuze katika engo tofauti tofauti ambazo unajua zitaongeza nafasi ya biashara yako kuzidi kupanda juu zaidi. Lakini sio biashara yako inakuwa hauwekezi kwenye chochote kile kwako mwenyewe binafsi, sio kwenye biashara yako. Lazima biashara yako itashuka kufuata uwezo wako wa chini ambao bado unao. Na imani mpaka hapa kwa kitu ambacho tumeweza kujifunza kwa siku ya leo. Na kama ni mfanyabiashara ambaye ni unanifuatilia na ungependa kuweza kupata mafunzo ya ziada yatakao kusaidia kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, usiache kuweza of course kwenye kama ni unafuatilia vile vile kwenye Instagram kuna link ambayo kwa naiweka, lakini kwenye video hii kwenye sehemu ya description kuna link ambayo nitaiweka ya kuweza kuja moja kwa moja kwenye sehemu ambayo naonesha program zote ninazozifundisha, mambo ya digital marketing, mambo ya sales and marketing, mambo ya copywriting, mambo ya video marketing. Yote hizi ni program ambazo nazifundisha na naweza kukufundisha vizuri kuweza kusaidia biashara yako kuweza kuongeza idadi ya wateja, lakini na idadi ya mauzo ambayo ni unahitaji. Coach Lazaro speaking. Usisahau kuweza kusubscribe na tuonane tena muda mwingine.